Unajua, kabla ya dhambi kuingia, wazazi wetu pale mwanzoni walikuwa na maisha mazuri sana. Hawakuwa na dhambi na mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini baada ya dhambi kuingia, mambo yote yalibadilika. Vifo vilianza kutokea na magonjwa, lakini kabla ya hapo hakukuwa na magonjwa. Maisha yalikuwa ni mazuri. Na baada ya hapo sasa shida zilipoanza kutokea, na ndio tukaanza sasa kuona mpango wa wokovu ulipoanza kutokea, kwamba Mungu alianza kuandaa mpango wa wokovu kwamba mwanadamu huyo aliye unajua shetani alipokuwa mbinguni alikuwa ni malaika mtiifu, malaika mzuri, mpaka pale uovu ulipoonekana ndani yake. Na uovu wa shetani aliyotumia ni kwamba yeye alijipandisha na kuwa akataka kuonekana awe sawa na Mungu. Na katika na Mungu alipotaka kumtupa, tunaambiwa kwamba shetani alitumia njia ya uongo. Lakini Biblia inaendelea kusema kama mkia, lakini njia aliyotumia pale ni njia ya uongo, kwamba alitumia mkia wake kuokota malaika kama theluthi moja na akashuka nao huko chini duniani. Na aliposhuka chini duniani, kazi ya shetani ilikuwa ni moja tu, kwamba yeye hakutaka angamie peke yake, bali alikuwa anatafuta wafuasi wa kuangamia nao. Sasa katika dunia yetu ya sasa hivi, shetani yuko huko kwetu na alianza zamani kazi yake, kwamba alianza tokea kipindi cha Adamu na sasa mpaka sasa hivi bado anaendelea kudanganya watu. Na katika kudanganya huku, yeye mategemeo yake kwamba atapata wafuasi wa kwenda nao jehanamu. Sasa sisi kama binadamu ni uchaguzi wetu. Aidha tumfuate Mungu au tumfuate shetani. Tukimfuata shetani matokeo yake tunajua kwamba ni uangamivu wa ujumla. Na tukimfuata Mungu tunajua kwamba tutaokolewa. Lakini sasa Mungu aliandaa mpango wa sisi kuokolewa. Katika mpango huo ulianza tokea, ukianza kusoma Biblia tokea visa vya mwanzo kwamba watu walikuwa wanatoa kafara za wanyama mpaka Yesu alipokuja akafa pale msalabani, na mpaka leo hatutoi tena kafara za wanyama, bali tunaenda kuomba kwa Mungu, maana Yesu alivunja zile kafara. Sasa tuna nafasi ya kwenda kuomba kwa Mungu na tunaweza kusamehewa dhambi zetu na kupata uzima. Lakini sasa kitu ambacho mimi nitaka kuongelea siku ya leo ni kuhusu maisha ya mbinguni. Ufunuo 20 fungu la 4 na fungu la 4 na kuanzia fungu la 4.
Fungu la 4 sema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao
Kusoma fungu la 6.
okay. Fungu la 6 anasema huo ufufuo wa kwanza. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Ukisoma Biblia hapa inatuonyesha kwamba sisi tutakapofika mbinguni, wale ambao tutafanikiwa kufika mbinguni, kwamba tutakuwa makuhani ndani, tutakuwa makuhani pamoja na nani? Na Yesu. Na katika kipindi cha mwaka 1000 ukisoma Biblia kwamba tunaenda kuishi mbinguni miaka 1000. Na miaka 1000 huku duniani hakutakuwa na mtu yeyote ambaye atakayeishi. Maana Yesu atakuja mara ya pili, kinachotokea ni kwamba wale waovu wataendelea kufa, wataendelea kupumzika mavumbini, lakini wale waliokuwa watakatifu, wale waliokuwa wamekufa kwanza watafufuliwa, na wale ambao walikuwa ni watakatifu ambao walikuwa bado wako hai, wenyewe watajumuika na Yesu, hapo watapaa pamoja kwenda mbinguni. Wanapofika mbinguni wataishi miaka 1000. Na katika kuishi miaka 1000 katika huko mbinguni, kazi kubwa ambayo watakuwa wanafanya ni kazi ya kuhukumu. Kwa watu ambao labda kama huku duniani kufanikiwa kuwa hakimu au umesoma tu kwa daktari, nafikiri na wewe utapata hiyo chance ya kufanya hukumu. Na katika hii hukumu, katika kusoma nani orodha nani anasema kwamba itakuwa inaonyeshwa ili kusudi kuonyesha kwamba hao watu labda waliaonewa. Itakuwa inaonyesha kwamba kila mtu na matendo yake jinsi alivyofanya, na kila mtu anasema kwamba hukumu za Mungu zilikuwa za kweli na haki. Na ukijaribu kusoma zaidi pia ukisoma katika Korinto wa kwanza 6 fungu la pili na la 3.
Watahukumu ulimwengu, na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
Na vile vile soma Mathayo 9 fungu la 28.
Mathayo 9 fungu la 28 anasema, naye alipofika nyumbani.
Wale vipofu walimwendea Yesu akamwambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana.
Kwa hiyo hapo tunajaribu kuonyesha kwamba ni kazi na kwamba ni kwa namna gani maisha ya mbinguni yatakavyokuwa, kwamba ukiachana na mambo haya ya dunia ambayo tulikuwa tumeshamaliza, mambo ya vifo na magonjwa ambayo hayatakuwepo tena, lakini kazi kubwa ambayo itakuwepo kule mbinguni itakuwa ni kuonyesha judgment za Mungu, ni kuwa kukaa pamoja na Mungu na malaika wa mbinguni tutafanya judgment za hawa watu ambao walikuwa ambao hawakufuata sheria za Mungu. Lakini sasa vile vile kabla ya kwenda mbinguni tunafahamu kwamba lazima kwanza sisi kama sisi wenyewe tuweze kujisafisha tuweze kuwa watakatifu. Maana kabla ya kwenda mbinguni, tunaona mbinguni hakutaingia kinyongo. Watu wote watakaoenda mbinguni watu ambao walikuwa ni watakatifu, wamefanya matendo yao vizuri na wamekubalika kuingia mbinguni. Ukisoma Wakorintho wa pili fungu la 5, soma Wakorintho wa pili 5 fungu la 10.
Nasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ujira ya mambo aliyotenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Kwa hiyo sasa kabla hatujaenda huko mbinguni, kwamba imetupasa kwanza sisi kusafisha ukuu wetu na matendo yetu kuwa kwamba ni mema. Kwa hiyo tunapojaribu kuishi hapa duniani, tujitahidi kufuata sheria za Mungu ili kwamba siku ajapo tuweze kupata hii nafasi ya kuingia mbinguni. Na nilipojaribu kusoma akasema kwamba ni kwa nini Mungu labda aliruhusu dhambi itokee na kwa nini mpango wa wokovu, na kwa nini mpango wa wokovu uliandaliwa kwetu sisi. Maandiko yanajaribu kusema kwamba kama Mungu angeamua kuiua dhambi kipindi kile kile shetani alipoasi, leo hii tusingeweza kujua matokeo ya dhambi ni nini. Lakini sasa hivi sisi wenyewe ni mashahidi kwamba watu machafuko mbalimbali tunazidi kuona hapa duniani, watu wakizidi kufariki na maovu mengine mbalimbali ya matukio mengi yanatokea. Hii inazidi kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani dhambi ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo sasa watakaokuwa mbinguni na Yesu na kipindi cha miaka 1000 ambapo hakutakuwa na mtu kabisa huku duniani, ambapo kutakuwa ni giza, yaani dunia itakuwa ni kama vile kipindi kile cha uumbaji, kwamba dunia ilikuwa ni ukiwa tena utupu. Na kipindi hicho ndio itakuwa kama shetani atakuwa amefungwa na hakutakuwa na mtu wa kumdanganya. Na wale watakatifu watakuwa kwa mbinguni watakuwa wakiobserve kwamba ni kwa jinsi gani dhambi ilivyokuwa mbaya. Na judgment za Mungu na hukumu za Mungu zinapokuwa zikitolewa, sisi wenyewe tu appreciate kwamba judgment, kwamba hii dhambi kweli ilikuwa ni mbaya na hukumu za Mungu ni za kweli na haki. Kwa hiyo sasa kitu cha msingi cha kujifunza hapa ni tunataka tuelewe kwamba kama kweli tunahitaji kwenda mbinguni, maisha ya mbinguni tunatamani kwamba maisha yatakuwa ni mazuri, basi tujitahidi tuweze kuishi maisha matakatifu ili kusudi basi Bwana atakaporejea mara ya pili na sisi tuweze kujiunga na ile kundi ambalo tutafufuliwa kwa mara ya kwanza, na sisi tukawe wa hukumu sawa sana na Mungu.